Habari za asubuhi, ndugu waandishi wa habari. Napenda kutoa utangulizi wa kabla sijaanza watu ambao wamejumuika nasi hapa, ikiwa ni wachambuzi mahiri nchini Tanzania, ikianza na mtu wa kwanza upande wenu wa kushoto, Bwana Runinga kutoka East Africa, naomba unyanyue mkono. Vile vile tukifuatiwa na wanafamilia Saleh Jembe mchambuzi, bila kusahau mwanafamilia mwingine ambaye pia hawa ni balozi Shaffih Dauda, na mchambuzi wetu wa ndani ofisi ya Startimes Bwana Augustine. Moja kwa moja ninao furaha kubwa. Kwanza kabla ya yote, naomba niwatakie Happy New Year. Tunao habari njema kwenu asubuhi ya leo, ambao tukianza mwaka kwa kishindo, ambao Startimes ni kampuni inayoongoza barani Afrika kwa kujiendesha. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kutangaza kwamba Startimes leo kuwa imepata nafasi ya kibali ya kurusha mashindano ya kombe la FA ambayo inajulikana kama Emirates FA Cup na ngao ya jamii ambayo inajulikana kama FA Community Shield. Matangazo haya yataruka moja moja kutoka England. Kampuni ya Startimes imepata kibali hiki kurusha mashindano haya mahiri mawili makubwa kupitia nchi zote za kusini mwa ukanda wa jangwa la Sahara, na yataruka kupitia lugha zote. Na kibali hiki tumekipata kuanzia mwaka huu mpaka 2021. Tunatambua kwamba walio wengi wa Tanzania ni wapenzi wa mpira. Kwa kuhakikisha hilo basi, Startimes tumekuwa tukiboresha na kuwaletea burudani hizi za mipira kila mara tukiongeza. Ikumbuke kwamba not only kuwa na FA Cup, bado tuna mashindano makubwa kama Coppa Italia, bila kusahau Bundesliga, UEFA Europa League, na mwaka huu vile vile tutakuwa na Euro 2020. Mashindano ya Emirates FA Cup tutaanza kuyaona kupitia kingamuzi cha Startimes kuanzia tarehe 4, ikimaanisha wikendi hii Jumamosi, ambapo mechi zitaruka live kupitia kingamuzi cha Startimes, lakini pia na mechi zingine zitaruka siku ya tarehe 5. Haya yote yatazungumzwa kiundani zaidi kupitia wachambuzi wetu baina ya mechi moja moja ambazo zitaonyeshwa kupitia kingamuzi cha Startimes kupitia channel zetu za michezo ambao ni Startimes World Football na Startimes Sports Premier, bila kusahau kupitia Startimes app yetu ambayo inatambulika kama Startimes On. Mechi hizi pia zitaruka kupitia app yetu. Kwa hiyo unaweza kuona ni advantage kubwa kiasi gani kwamba ukiwa nyumbani unaangalia kupitia kingamuzi, lakini ukiwa mbali na nyumbani basi unaweza kutazama michuano hii kupitia Startimes On. Sitaongea mengi zaidi, bali naweza kusema kwamba mashindano haya yataonekana kupitia vifurushi vyetu. Kwa wale watumiaji wa kingamuzi cha antena, unachotakiwa kulipia ni kifurushi cha Uhuru kwa shilingi 18,000 tu, na wale watumiaji wa kingamuzi cha dish, unachotakiwa kufanya kulipia kifurushi cha Smart Cha shilingi 21,000. Na wale ambao bado hawajajiunga kwenye familia hii ili kuweza kupata burudani hii, basi ile ofa yetu ya msimu wa sikukuu bado inaendelea. Vile ving'amuzi vyetu vya antena awali ilikuwa ni shilingi 79,000, lakini kwa sasa hivi inapatikana kwa shilingi 69,000. Na vile ving'amuzi vyetu vya dish awali ilikuwa ni bei ya 126,000. Ndio tangazo letu la mechi ambazo zitaonekana weekend hii. Before sijaenda kuwapa wachambuzi, naweza kusema kwamba kama tumeweza kuleta FA Cup, kama tumeweza kuleta UEFA Europa League, mi naweza kuambia wale wateja wetu kwamba au wanafamilia wa Startimes, viko vingi ambavyo vinakuja mwaka huu 2020. Kwa hiyo wakae mkao wa kula na vile vile waendelee kubaki na sisi, kwa sababu kama tunavyosema Startimes ni mabingwa burudani, ni kweli ni mabingwa burudani. Kwa hiyo naomba niseme hilo na kuongezea hilo.